Yep, bwana aliyewahi kuwa mpenzi ama mke wa zamani wa Harmonize si mwingine ni mzungu Sara. Sara ambaye alikuwa amedumu na Harmonize katika mahusiano kwa muda mrefu na wakaja wakatengana kwa sababu ya baada ya kujulikana kwamba Harmonize ana mtoto na ana mtoto na mwanamke mwingine ambaye mtoto mwenyewe si mwingine bali ni Zuu Konde, yule mtoto wa kike mdogo ambaye Harmonize amekuwa akibang naye, akitoka naye out, akimfanyia masurprise na maneno, ndio binti yake na ambaye alimzaa kwa kuchepuka na mama yake na Zuu, huku akiwa yuko na Sara. Kama ulikuwa ufahamu basi ndio hivyo na kujuza. So Sara, hiyo ndio ikawa sababu ya kuweza kutengana na Harmonize mara baada ya kugundua kwamba Harmonize alimchiti na mwanamke mwingine hadi kupelekea kupata mtoto ambaye ni Zuu. Na inaelezwa kwamba Harmonize na Sara bwana waliwahi kufunga hadi ndoa, yani ile ndoa ya serikali, ndoa ya bomani, na wakawa wakiishi kama mke na mume. So Sara mara baada ya kugundua vitu vile akaweza kuchimba, yani akapita kushoto na kumwacha Harmonize akiwa anaendelea na maisha yake. And of course Harmonize sasa hivi move on na alipita pia katika mahusiano kadhaa ili hali hakufanikiwa kudumu nayo. So Sara bwana ameibua story mpya mara baada ya kuonekana akiwa anajirekodi ngoma ya Harmonize ya Single Again. Yani na yeye anaonekana kama vile ngoma hiyo imemgusa na huo ujumbe umemgusa na yeye kwamba anajitangaza yuko single, lakini pia Harmonize naye yuko single. Sasa hiki kitendo kikazua maswali mengi sana. Endeka Sara design kama vile atafuta gia ya kujirudi kwamba of course tunafahamu Harmonize yuko single, ameachana na Kajala na vitu kama hizo. So vipi kuhusiana na Sara, na yeye anatuambia yuko single alafu anajirekodi ngoma ya huyo huyo Harmonize ambaye alikuwa mume wake wa zamani. Sasa hii inamaanisha nini? Anatamani kurudiana na Harmonize ama tu ameipenda ngoma? Watu hapo ndipo ambapo wanakosa majibu ya maswali yao. So nikaona si mbaya kuja kushare na wewe, kuja kushiriki na wewe hili, labda unaweza ukawa na mawazo fulani juu ya issue hii kwamba je, ni kweli Sara yuko single ama anajisogeza kwa Harmonize, na kwa nini atumie ngoma ya Harmonize, ama ngoma ni kali design ambayo hawezi kujizuia. Yote haya nataka nisikie ukisema ama ukizungumza chochote kuhusiana na hiki, alafu kwa kufanya hivyo basi utakuwa umetisha, kwa sababu maoni yako ama mawazo yako na comment yako ni muhimu sana. Lakini pia nikushukuru kwa ambaye tayari umesubscribe, lakini kwa ambaye bado your time is now. Cha kufanya ni rahisi sana, ni kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa umetisha na utakuwa mwanafamilia wa karibu kabisa wa Bongo Trend TV, kwa maana utakuwa unapata habari, matukio na stori zote za mastaa wa Bongo. Asante sana, tukutane tena muda na wakati mwingine.